And you can also see the ticket building too. The concrete work has finished. Is also waiting for the installation of structure, of steel structures. And the ablution there, the concrete will be finished very soon, and the left work is the wall and roofing. It will be finished. And this carriageway, you can see the site almost is flatted. The concrete pavement will be very soon to fill the concrete, the carriageway concrete. After that finished, I think the around 84% of the Cape Colony, the scope of work has achieved. And this project will be expired to the next year, 30th April. So we don't have.
And dear media friends and students, good afternoon, everyone. Today, we are holding a media open day activity at the construction site of BRT. The theme of the activity is joint construction, China-Tanzania road, like this one. This one is Chinese language is 交融中坦之路. On behalf of China Communications Construction Company, I would like to welcome all the guests, friends, and students to participate in the activity. Meanwhile, to extend my sincere gratitude for your presence. CCCC is a globally leading construction company. The business covers infrastructure such as highways, bridges, tunnel, ports, railway, airport, and its projects are spread across more than 150 countries around the world. CCCC officially entered the Tanzanian market in the 2009. Over the past 15 years, CCCC has been practicing the friendship with China and Tanzania, actively responding to the China-Tanzania cooperation under the Belt and Road Initiative, participating in the merger engineering construction project in Tanzania. In total, it has undertaken more than 20 projects in Tanzania. In total, it has oh, just already see, more than 20 projects. We have the project, seven project is construction now, contributing significant strength of the infrastructure construction of the Tanzania. This year is the 60th anniversary of the diplomatic relations between Tanzania and China. Let's take this meeting open day activity as an opportunity to build a interaction platform, further deepen our mutual understanding, open up practical and employment channels for students, and jointly create a brilliant future for the friendly cooperation between China and Tanzania.
The Institute, Dar es Salaam Institute of Technology, particularly the Department of Civil Engineering and the Department of Industrial Liaison and Career Guidance. It's not the first time, as you said, we are partners. It's not the first time we are interacting, CCCC and DIT. I remember in August 2024, you came for a career fair at DIT.
And I would like to take this opportunity to show you the product of that fair, and that what we are doing today can lead to so many avenues in the future and benefit a lot our students. So I would like, first of all, to welcome Benson, our student. Can you please stand up? So, can you come forward? So Benson is the product of the fair, career fair that you did at DIT in August. So he has completed his diploma, and CCCC has offered him an opportunity to practice, and if all goes well, he will be employed. So we are very thankful for what you are doing. Already this is the product of our relation. So at DIT, we prioritize teaching through CBET, competence-based education and training. And to achieve that, we give it knowledge in 4 channels. And one is through lectures in class, and the second one is practicals. So we do practicals on specific knowledge on campus, if it is in the labs or workshops, or if there is any construction going on. And the second opportunity is teaching factory. So we make something at the university, at the institute, and the students participate. So they do a real life project. And another approach is to go to study visits, like the one we have done today. So together with us, we have 20 students from my class particularly. I teach masonry and plumbing practices. And these students you see here, 20, are from that class. So normally now they would be attending a lecture, but instead of studying in a classroom, they're enjoying a few drinks and interaction with specialists and engineers from CCCC. So we really appreciate, because they get to learn from real life experiences. So today they will get to see how you have secured your site, how you have done walls using bricks, and how you made the bricks. They will see some plumbing works, steel fixing. They will see some equipment. So they will see a lot that they're learning in class, but in real life. They see safety issues, and we have a director here. So we think the safety director will give them a lot of knowledge on safety of the site. So we really appreciate for the opportunity. And we hope you will allow us to benefit from this China-Tanzania relationship and the BRT project, that all our students will study in combination, from real life cases and the lectures they get in class. So we really appreciate the interaction and the involvement you have given us, and we take it very serious. So we came immediately when we received your invitation letter. And from now on, we will bring students and they will continue participating as the project is going on. So we wish you all the best in the project, and we hope all goes well and that our students are really motivated to complete their studies and join you in the field. Thank you.
Greetings, ladies and gentlemen. Thank you very much for this opportunity to participate in this site visit. I'm one of the staff members from Dar es Salaam Institute of Technology, and we appreciate you very much, CCC, for this great opportunity to visit this project. And this is very important for our trainings. It helps our students to link the knowledge they gain in class and the real situation that is going on in construction industry. So we appreciate you very much, and we'll continue to ask you to welcome us and give us Opportunities such as this so that we may continue to teach our students, train our students, so that they can be competent in what they are studying and in their future career. So thank you so much, CCC. We appreciate you.
So as you know, there's some road project.
Mimi naitwa David Hema, ni mojawapo kati ya walimu wanaofundisha chuo cha DIT katika idara ya ujenzi, na sisi huwa tuna utaratibu wa kuwapeleka wanafunzi site, maeneo ambapo kuna ujenzi, ili wapate kujifunza zaidi kile wanachojifunza darasani
Before maybe the why we build the road project, because we want not only build one road, is want to give the region, give the road region, the people the opportunity to do the business, because the transportation faster and it will make the transportation fees lower. So the goods you sell will be lower. So that's why sometimes when the road project coming, the along the road rate, the both sides, too much of the business were coming, and according to this, we increase the business and solve the local people work problems.
ili waweze kukielewa zaidi. Huwa tuna utaratibu wa kuwapeleka site. Kwa hiyo ndio maana hapa unaona leo tumewaleta hapa kwa mwaliko wa kampuni hii hapa ya China Communication Construction Company.
Maybe here we can simply just see this is the project, the overseas project.
Tumewaleta hapa ili waweze kuona jinsi ujenzi unavyofanyika.
Yeah, this project you can see is the overseas, and this one is this one the project win several breakthroughs award, including the
Kwa namna gani chuo chenu kimenufaika kupitia kampuni hii?
Tunanufaika kwanza kwa wanafunzi wetu kupata ile tunasema elimu kwa vitendo.
ENR, this one, and also this one. So this is not like the normal project which we built on the land.
Wanapata kuelewa zaidi kile ambacho wanajifunza darasani, wanakiona sasa kiuhalisia kinafanyikaje.
On the land, it's over the sea. So this one is a little special. And also this is probably the riverside, the Avenger Cable Stayed Bridge
Labda unazungumziaje kampuni hii, uwezo wake?
Kampuni hii ni kampuni kubwa sana kama tulivyoona kutokana na walivyojielezea, na tumeona hapo kwamba wamefanya miradi mikubwa sehemu mbalimbali, sio hapa Tanzania tu na kwa nchi zingine pia.
project. So this bridge is not the normal big box girder, T girder, and steel structures. We use the some steel lines. Like I think the Tanzania, if we follow the sea, we will also see some of the cable stayed bridge.
Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja eneo kama hili akakutana na hata hawa experts walioko hapa na hao wanaofanya ujenzi hapa, kuna vitu vingi vya kujifunza wanapata.
Yeah, that is the one. Yeah, but this one, cable steel stage, the most important thing is the quality. Second one is must be good view. So normally this, once you build this one, normally it will becomes to the landmark of the local.
Unatoa wito gani kwa wanafunzi wako wa DIT?
Naam.
Yeah, I think now the overseas that
Unatoa wito gani au una neno gani kwa wanafunzi?
Kwa wanafunzi naweza kuwashauri tu wanapokuja maeneo kama haya
cable stayed project is the landmark of local. And here you can see, here shows the some additional work, not only the project and also the Kenya to Nairobi railway is also built by us.
wawe wadadisi zaidi kuuliza maswali ili waweze kupata maelekezo na ufahamu zaidi.
I think that everyone you hear this information, Kenya to Nairobi, the two countries, the railway is finished construction.
Je, mwalimu, wanafunzi wanaweza kanufaika na ajira labda baada ya kupita kwenye mafunzo kama haya?
We also get too much of the certificate for this project.
Wanafunzi wetu wanaopita kwenye maeneo kama haya wanaweza wakaonyesha uwezo wao na wakapata maarifa na hatimaye wakaweza kupata hata ajira.
And after this, the railway project finished, the both sides of the corridor, both sides of the corridor, the economy increased very quickly. And every day the passengers is too much. Yeah, it helps the people, increase the business.
Tunaye mwanafunzi wetu mmoja hapa ambaye anafanya hapa kama internship,
And this is also the Lema Railway, Kenya.
na hiyo ni mojawapo ya
Lema Railway, Kenya.
A perfect engineer. Yeah.
Na wewe baada ya kupata nafasi hii, wewe unawaambia nini wanafunzi wenzako kuhusiana na
Hello?
Nawaambia wanafunzi wenzangu wao wanajitokeza katika opportunity kama hizi, kwa sababu kama siku alivyokuja DIT watu walikuwa ni wachache.
Before we all the coffee break, let's first go there and take a total big picture, and then we can have the coffee break, okay?
Kuna wengine wakuwa hawajajitokeza, kuna wengine wakuleta CV, maana tuliambia tulete CV.
Yeah. Please come to the beer board and we together take the picture.
Na washauri kwamba wanafunzi wenzangu wale ambao ni graduate, wale ambao wanaendelea kusoma, opportunity kama hizi zinapotokea za career fair, wao wanakuja kama wanahitaji CV relevant document, wao wanakuja nazo au wawe tayari washaziandaa katika simu. Yeah.
Habari za wakati huu wanahabari, mimi naitwa Mwalimu Alvin Joseph Rujweka kutoka Chuo cha Teknolojia, Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam DIT, na tuko hapa kwa ajili ya masomo kwa vitendo kwenye eneo la kazi. Kwa wakati huu tupo kwenye mradi wetu pendwa wa BRT ambao nadhani mnafahamu, kila Mtanzania anafahamu unaendelea nchini, na sisi kama DIT tumepata fursa ya kufundisha kwa vitendo wanafunzi wetu. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa somo la ujenzi kwa kutumia matofali, mawe na ufundi bomba. Kwa hawa ni wanafunzi wa uhandisi kutoka taasisi yetu ya DIT, na tumekuja kuwaleta hapa ili wapate kuona kwa vitendo kinachoendelea kwenye mradi huu.
Kwa hiyo hii ni njia ambayo inatumika katika njia mbalimbali za mafunzo kwa vitendo. Elimu yetu sisi pale inaelekeza zaidi nguvu kwenye kufundisha au mafunzo kwa vitendo.
Asante. Please have a coffee break and eat some sweet.
Wanafunzi wetu hawa wanaandaliwa kuwa wahandisi. Wanapewa elimu ya vitabuni na wanapomaliza wanapelekwa kwenye aidha ujenzi unaoendelea pale pale chuoni, tunaita teaching factory. Kwa hiyo wanaunda makampuni pale chuoni, wanashindanishwa na kampuni inayoshindwa inapewa fedha na vitendea kazi na wanajenga kitu husika kwa mwaka huo wa masomo na wanakuwa wamejifunza. Lakini njia ya pili ni kufanya practicals. Wanafanya vitu ambavyo vinaweza kuwa vidogo vidogo vya kujirudia pale kwa ajili ya kupata mafunzo kwa vitendo. Na njia ya tatu ni hii ya kuwaleta kwenye site yoyote, ujenzi wowote ambao unawahusu unaoendelea nchini kwa wakati huo. Ndiyo maana ikapelekea sisi pamoja na CCCC kushirikiana na kuhudhuria siku hii kuja kupata elimu kwa vitendo. Lakini njia ya nne, tunawapa fursa, tunawalink, tunawakutanisha hawa wanafunzi wetu na soko la ajira. Hatuwafundishi tu na kuwaacha na elimu vichwani ya nadharia na vitendo, pia tunawaunganisha na soko kupitia hizi career fair. Na tumetoa mfano wa mwanafunzi mmoja ambaye tumemkuta hapa kwenye career fair ya mwaka huu tuliopo, alihudhuria na wenzake, akapeleka CV zake, akajitambulisha na wakamkubali. Kwa hiyo amechukuliwa, yuko hapa kwa miezi mitatu, wanamfundisha aelewe utaratibu wa kampuni. Mungu jalia, wanaweza wakampa na ajira. Kuna vyuo vya ufundi vingi, lakini ni jambo la kushukuru Mungu kwamba unatembelea site karibu na wewe na unamkuta mwanafunzi wako amevaa sare kama wafanyakazi wengine, hata hajamaliza, amemaliza mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo sisi kama walimu tunafarijika sana, tunasikia tuna mwenyeji wetu hapa na wenzake wanajisikia kwamba ninachosoma kumbe nikiwa serious kidogo tu, nikiongeza umakini kidogo tu, huyu ninayemuona hapa ni fresh kabisa kutoka shule, inaweza kuwa ni mimi. Kwa hiyo tumejisikia faraja kuwa hapa na hiyo ndo njia tunayotumia. Kwa hiyo tunaamini wanafunzi wetu kupitia hii miradi inayoendelezwa nchini, basi wanapata umahiri wa kutosha kuweza kulisaidia taifa hili kujenga mazingira yetu.